Nasema hivi, Simba akichukua ngao ya hisani akaibeba, naomba mashabiki wa Simba wasiniogope na serikali yasingilie, wachukue panga lile refu lile. Ile panga lile, waende kwenye jiwe karakadi, kwenye jiwe lile panga. Walinoe. Hilo panga walinoe we.
Mtani wa jadi wako unaenda kukutana naye kwenye ngao na wamesajili kweli kweli.
Simba. Simba nifunge mimi. Kauntabara yuko pale. Digidera mdakaradi. Ukuta wa mama Jobu na Baka niweke hadi.
Weka ahadi.
Itatunzwa hii. Utaitunza.
Hii naitunza.
Itaenda hii.
Weka ahadi yako.
Mungu wangu, Mungu, hii hapa, hii hapa hadi. Hadi.
Endapo kama Simba kikufunga akachukua ngao.
Ngao ya hisani, Simba nifunge mimi ngao ya hisani. Simba nifunge mimi. Simba mbovu. Kule ile kinaweke hadi hii hapa.
Weka ahadi.
Hii hadi inatekelezwa na serikali yasingilie. Ngoja kwanza nikavue na nini. Simba nifunga mimi, Simba. Simba nifunge mimi ngao ya hisani, niweke hadi. Washabiki wa William wa Simba yuko wapi?
Weka ahadi.
Nyamonge, Nyamonge supporter, mdhamini wa walemavu Tanzania, wanaodhamini vilema. Hii hadi na wewe usingilie. Hii hapa hadi niweke hadi.
Weka ahadi.
Niweke hadi.
Weka ahadi. Yaani weka ahadi.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa hadi.
Watu na tutaitekeleza.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa hadi. Ladies and gentlemen.
Yaani watu hawana masiala na wewe hii na
Na hii hadi itekelezwe. Nasema hivi, Simba akichukua ngao ya hisani akaibeba, naomba mashabiki wa Simba wasiniogope na serikali yasingilie, wachukue panga lile refu lile. Ile panga lile, waende kwenye jiwe karakadi, kwenye jiwe lile panga. Walinoe. Hilo panga walinoe we. Alafu wanikate kichwa. Wanikate kichwa. Alafu ite kichwa wakinyoe kipara. Wakishamaliza kunyoa kipara kichwa changu, wampe mwanamke mshangazi. Huyu mwanamke akisugulie gaga hivi. Yaani kama anasugulia gaga kusugua kisigino. Yaani kiwe kama jiwe.
Yaani kichwa ndio kiwe jiwe.
Nasema hivi, Simba ikichukua ngao ya hisani, naomba mashabiki wa Simba anikate kichwa alafu anyoe kipara. Alafu hicho kichwa wampe mwanamke, mwanamke akisugulie gaga kama jiwe.
Hivi unajua wana Simba wanakuangalia.
Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Dar es Salaam. Na mpaka leo Dar es Salaam ina amani. Vibaka, majambazi hakuna, malaya hakuna, mashoga hakuna, kadhibiti kila kitu. Sasa hivi tuna raha, tunatembea mpaka usiku. Jumanne Muliro akisikia hiyo taarifa kuwa Baba Rabiat, washabiki wa Simba wamemkata kichwa, alafu hicho kichwa wamekizalilisha, wamempa mwanamke akisugulia kama gaga.
Kama gaga.
Hilo swala kamanda wetu Jumanne Muliro asiingilie tena, asifia semeje? Utani wa jadi wamemfanyia ubaya ubwela, kazikeni huyo mtu.
Watakufanyia ubaya, unajua wana Simba hawana jambo dogo.
Nakwambia hivi, na hii hadi isipotekelezwa na wadharau, Simba akichukua ngao ya hisani wanikate kichwa, alafu hicho kichwa kinyoe kipara, wakisugulie gaga, na serikali yasingilie jamhuri.
Kwamba una uhakika ngao mnaichukua.
Sio mbili, anapigwa mengi ngao ya hisani.
Ampigwa ngapi? Hebu tupe matokeo ya ngao.
Nakwambia hivi, Simba anapigwa goli 6 ngao ya hisani. Na kule nakuwa hapa kabisa, hii hapa. Kama Simba afungwi,
Yaani mtani wako wa jadi unamfunga 6.
nakwambia 6 zinaingia pale kati ya piti mtu na mshambuliaji na ukuta wa mama.
Wewe una nani wa kukufungia hayo magoli yote?
Mimi nakwambia huyu msajili huyu mpya ambao jina bado sijali, huyu ni nyoko, huyu sio mtu.
Dumbia huyo.
Huyu mchukue Ronaldo mara 10. Hata ile namba ambayo Ronaldo Dream alicheza Brazil aliyostaafu baada hajamfikia udogo. Huyu mtoto ni mdogo, ana miaka 13. Mpaka serikali ya kule inasema huyu ni mwanafunzi. Mtoto anakimbia ni shida. Yule namba 9 ndio nani Mayele mwenyewe bado. Hii namba imekuja kuharibu, inakuja kuharibu ligi. Itafunga kila timu. Konta bara pale. Nasema hivi, Simba lazima ngao ya hisani, lazima tumuweke goli 6, ndugu mwandishi wa habari. Na hii hadi itekelezwe.
Wana Simba wanakuangalia. Mimi unajua mimi ndo nakuonea huruma wewe ujue.
Kwani kufa kuna nini? Na uhakika kwanza haitatekelezwa kwa kuwa Simba hawezi kuchukua ngao ya hisani. Simba mbovu, ana nani? Ana nani?
Ana nani anasoa pale mbele.
Utaenda motoni, acha kumsifia ili kuwapa moyo wale wachezaji ni wabovu.
Wamemchukua nani huyo beki huyo anaitwa Mligo.
Huyo ni raia, sio mchezaji huyo, kaokotwa. Tofautisha raia na wachezaji. Wachezaji wako Yanga, Simba kuna raia. Wale wanavaa nguo tu za Simba wanapendeza, lakini ni raia.
Kwamba unataka kusema Simba wameokota okota.
Wameokota okota tu. Sasa Ateba kalineba kama Paula Kajala. Kuna mchezaji pale, ndugu mwandishi wa habari, acha kuwapa moyo.
Ateba wamemfukuza, amebaki Mkwala.
Na Mkwala huyo mwenyewe sasa hivi kashatepeta. Ana uzito kama JB. Ana nini pale? Hakuna wachezaji. Simba ni mbovu. Simba ni mbovu. Simba hakuna kitu. Simba kuisha kabisa. Hamna lolote na waumiza washabiki.
Kwa kumaliza sasa, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba wanakuangalia. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea game ya ngao? Na unawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea game ya ngao?
Kabla sijamaliza, kuna mambo kama matatu yalikuwa yanasumbua. Kuna watu walikuwa wanauliza swali eti kati ya Mo Dewji na AY nani tajiri?
Na AY.
Naomba watu wa comment hapo. So mimi watu wanabisha wanasema eti AY ni tajiri kuliko Mo, na mimi na support.
Watu watoe. Ah, yani wewe una support kwamba AY ni tajiri kuliko Mo.
AY ni bilionia kuliko Mo, AY ni tajiri kuliko Mo. Hadi Zuchu ana hela kuliko Mo.
Hadi Zuchu.
Ana hela kuliko Mo. Lakini tajiri wa kwanza Afrika GSM. GSM, GSM oye! Engineer oye, huyo ni duniani ni trionia. Anataka kuwanunulia washabiki wa Yanga bodaboda moja moja.
Mashabiki wote.
Wote. Kwa hiyo watu wajue kwamba Zuchu ni tajiri kuliko Mo. Hey, watu waelewe Mo hana hela.
Kwamba unataka kuniambia yule Zuchu anaweza akaichukua klabu ya Simba na akaiongoza akalipa na mishahara.
Nakwambia hivi anaweza na Nyamonga anaweza, lakini sio Mo. Hey, Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba Mo Dewji umbadilishe awe msikiti ili watu waende katubu dhambi zao. Hey, hiyo si dua kila mtu Mungu akikwambia akiniambia unataka nini?
Yaani unamuombea mabaya tajiri wa
Asa mabaya si msikiti. Narudieni tena. Mungu nakuomba uliumba mbingu na ardhi. Naomba Mo Dewji umbadilishe awe msikiti mkubwa ili watu waende katubu dhambi zetu. Hey, sasa niombi mimi niombe nini? Naomba hivyo.
kwamba usingemuombea tu Yanga basi apate ushindi.
Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba shabiki wa Simba wote wawe kuku, alafu sisi washabiki wa Yanga tuwachinje tuwatafune.
We. Unajua mashabiki ndio wanaangalia hii content watakutafuta.
Haya watajua wao, watajua wao. Adui mombe njaa.
Wawe kuku.
William wa Simba ndo aanze kuwa jogoo, alafu tumchinje tumtafune.
We William ni rafiki yako yule.
Atajua yeye awe jogoo. Sidua, sidua, sidua. Mwenyezi Mungu naomba shabiki wa Simba wote wawe vipofu.
Na kama mashabiki wa Simba wengi wanakukubali, wanataka wakununue uwe shabiki wa Simba, watoe shilingi ngapi?
Mimi nakwambia hivi, niko radhi nikae chooni kuliko kukaa Simba. Narudieni tena. Nilikuwa naiomba serikali. Nilikuwa naiomba serikali. Hawa wasemaji wawili wamefanya makubwa. Ahmed Ally na Ally Kamwe wamefanya makubwa. Ally Kamwe aliyoyafanya kuhamasisha Yanga na kuiweka juu, nilikuwa naomba kichwa cha Ally Kamwe kiweke kwenye shilingi 100.
Na?
Atukuzwe.
Yaani Ally Kamwe aingie kwenye noti, kwenye pesa halali.
Narudieni tena. Ile shilingi 100 kuna swara watatu wanafanya nini pale? Wale swara watatu wafutwe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe pale. Na Ahmed Ally kafanya makubwa. Kuwadanganya danganya watu, Simba inafungwa na wapa moyo watu wanapata moyo, wangekufa wengi wa Tanzania. Hivyo sasa naiombeni serikali. Ahmed Ally aliyofanya makubwa, visingi vyote vya choo vyote vya choo vyote kichukuliwe kichwa cha Ahmed Ally kipachikwe.
Kwenye masinki yawekwe kichwa cha Ahmed Ally.
Naye kafanya makubwa.
Kwamba naye awe kwenye, mtu akienda chooni anamkumbuka Ahmed Ally.
Akute kichwa cha Ahmed Ally kwenye singi la choo. Naye kafanya makubwa, ila Ally Kamwe nimebadilisha sio kwenye 100. Naomba yule tembo yule kwenye 10,000 atolewe, kichukuliwe kichwa cha Ally Kamwe kipachikwe.
Yaani Ally Kamwe awe kwenye shilingi 10,000.
10,000 kwa kufanya makubwa huyu dogo.
Amefanya nini?
Wao wanaangalia kwa mashisha Yanga, watu wa Yanga walivyo wengi na washambaka wanafurahi. Huyu Ally Kamwe, akili moja ya Ally Kamwe sawa sana viongozi wote wa Simba. Hakuna msemaji ashawahi kutokea kama Ally Kamwe na hata tokea. Huyu ndo dogo akitoka marehemu Nyerere, mlisi ni huyu kwenye akili timamu. Huyu dogo anakuja kuwa rais wa jamhuri. Jinsi alivyo ana akili timamu, akiongea kitu aropoki. Lakini sio Ahmed Ally comedy comedy. Ahmed Ally namfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. Watu wanazama huko wanakufa, watu wanafuata huko, watu wanakufa.
Kwa nataka kusema Ahmed Ally ni mpiga gita wa meli ya Titanic.
Simba inavyofungwa, Ahmed Ally anakaa, jameni, ubaya ubwela unaendelea, tunaye mtulie mtulie. Huyo wamemwajiri kwa ajili ya kuwadanganya danganya. Simba ni mbovu, washabiki wa Simba mtafungwa mpaka serikali itawatetea. Kwa huu moto, kwa huu usajili wa Yanga ni shida, ni nyoko. Injinia na roho mbaya kimipira, injinia ni katili kimipira, kibinadamu ni mzuri.
Ila mmeshindwa kumpigia kula awe mbunge.
Hayo ni Mungu, huyu ni Mungu, sio mimi. Hapo hapo naingilia Mungu. Mungu ndo kasema injinia usiende kuwa mbunge, sio mimi.
Abaki Yanga kwanza.
Abaki Yanga, lakini angeenda kule tungefurahi. Lakini watu tujue Tanzania, tumuombe Mungu injinia akae miaka 100 ili soka liendelee. Injinia akijivua soka linakata.
Soka linakufa.
Linakufa kabisa. Nani kama injinia? Nani kama injinia?
Kuna Mangungu yuko upande wa pili kule anaupiga mwingi.
Mangungu anaweza, lakini tatizo ni njaa, haipendi Simba. Nataka nirudie tena, wana Yanga, huyu injinia mnaomuona kafa kaoza kwa Yanga, yuko raza afilisike kwa Yanga kwa kuwa yeye anaipenda. Mangungu hapendi Simba, yeye yuko kimaslahi, akipewa mzigo yeye anakula na mademu.
Anamfuata mpaka mdogo wangu Pamela anakutaka. Wewe kuna nini pale?
Kwamba Mangungu anamtaka Pamela.
Anamtaka. Wewe unamchukua mtu mwenye njaa unampa timu. Yule ana njaa lakini engineer anaipenda Yanga yake.
Hebu mpe ushauri Mangungu, mwambie chochote kuelekea msimu mpya.
Mangungu, hakuna mtu duniani ninayempenda kama Mangungu. Mangungu nampenda kuliko engineer, na ngao ukweli.
Umebadilika tena.
Engineer aliyoyafanya kwangu sina faida, lakini Mangungu mimi na faida naye.
Umefaidije?
Mimi nimekuwa star kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Nimekuwa tajiri kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Nina bajaji, nina bajaji na kiwanja kwa ajili ya Simba kuwa mbovu. Na aliyosababisha Simba iwe mbovu ni Mangungu. Kwa hiyo mimi Mangungu nampenda. Naomba Mwenyezi Mungu Mangungu abaki miaka 100 muondolee maradhi. Kwa kuwa Mangungu kuifanya Simba iwe mbovu anashindwa kusajili. Mimi ninavyoiponda Simba napata hela. Nakutana na washabiki wa Yanga mabilionia, asante kwa kuiponda Simba. Simba ikifunga mimi nitaishije? Mimi sina kazi mjini.
Kumbe unalipwa.
Sina kazi mjini, mimi sina kibarua, naitegemea Simba ifungwe. Kwa hiyo Mangungu aliyoyafanya Simba kuisababisha sajili, Simba inazidi kufungwa. Mangungu nampenda kuliko engineer. Mimi sasa hivi na maisha mazuri, mimi ningekuwa star bila Simba kuwa mbovu. Mangungu, Mungu akujalie. Pamela wa Ally Kamwe nambadilisha nakupa wewe Mangungu, njoo chukue mwali bikira yule. Mimi ndio sababisha niishi, unasababisha niishi mazuri.
Kwa nataka kusema kwa sababu Ally Kamwe kaoa umemnyang'anya sasa Pamela.
Ni mtu mpa Mangungu, Ally Kamwe kanipa nini? Ally Kamwe kanipa furaha upande wa Yanga. Lakini Mangungu kanipa maisha. Simba inavyofungwa sisi huku ndo tunapata hela. Na aliyosababisha Simba ifungwe ni Mangungu asajili. Yule maskini hajui kunani kutekeleza matekelezo.
Lakini hela anapewa na Mo anasema.
Si umaskini na umalaya wake, anataka mademu huko, anataka kufanya kazi. Nampenda sana Mangungu. Mwenyezi Mungu, naomba Mangungu umpe maisha marefu, azidi kuikandamiza Simba, usimpe upeo wa akili. Akisababisha Simba ikawa nzuri, mimi nitaishije? Na sio mimi, tupo wengi wana Yanga, Mangungu kasababisha tuwe matajiri.
Kumbe mko wengi.
Wengi. Sasa Simba ikifanya vizuri mimi nitaishije?
Kumbe Mangungu anawalipa.
Alafu takwimu iliyotoka. Takwimu iliyotoka. Kumba kwamba Yanga inapochukua ubingwa ligi ya ndani, uchumi wa nchi unapanda kwa kasi, kila mtu anakuwa bilionia. Simba ikichukua ligi ya ndani, uchumi wa nchi unashuka. Kipi bora?
Kwa maslahi mapana ya nchi, bora Yanga endelee kubeba.
Yanga ikichukua ubingwa, watu wote tutanunua bodaboda, watu wote tutamiliki mabilioni.